Namna wakulima wa majani chai katika eneo la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, wameandamana hii leo kulalamikia kucheleweshwa kwa ujenzi wa kiwanda cha majani chai eneo la Madala, Shinyalu. Violet Auma na mengi zaidi.
Wakazi hao wameandamana wakiwa wamebeba mabango hadi eneo kiwanda hicho cha majani chai kilitarajiwa kujengwa, wakidai wamechoshwa na ahadi za uongo tangu mwaka 2015.
When we voted for him, this was one of the promise that he told us as farmers.
Tumekuwa tukienda ofisini kwake, tukienda kwa agriculture, tukienda trade, tunadanganywa. There is somebody in the Kakamega County Government anaitwa 2 weeks. Naambiwa kila mara 2 weeks mtapata information. Tutaona 2 weeks. 2 weeks tunataka kujua huyu 2 weeks ni nani?
The title deed of this land is with the governor.
Wamedai kutengwa kimaendeleo na serikali ya Gavana Oparanya, huku wakiitaka kaunti kuelezea utumizi wa fedha zinazotengwa kila mwaka kwenye bajeti ya kaunti hiyo kwa lengo la ujenzi wa kiwanda hicho.
Amekuwa akilocate pesa for every financial year. This man has retarded and deteriorated the development of our project.
Tangu gavana aingie kwa uongozi, we have been neglected. Kuanzia kwa barabara ya kutoka Muranda kupita Shinyalu kwenda mpaka Chepsonoi, he is able kusaidia hiyo maneno, hakufanya. Amekuja kutuletea factory hii ya Matala hapa. Tumekaa mpaka wa leo, vijana wa youth hapa Matala wengi sana wako very jobless.
Shinikizo hili linajiri siku 2 tu baada ya seneta wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala kuangazia miradi yote iliyokwama chini ya serikali ya Oparanya.
Mnajua so far tangu tumchague Governor Oparanya in 2013 hakuna flagship project hata moja ambayo imeisha. Ukiangalia ile tea factory ambayo ingefaa atengeneze kule Shinyalu, mpaka sasa hivi ni shamba ilinunuliwa tu na wamepanda miti peke yake. Hakuna tea factory kule Shinyalu.
Natujengea choo, sisi tunakula choo.
Violet Auma, TV47, Kakamega.